Point ni zaidi ya habari.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sababu Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Leo mji Mama Samia anaufanya mji unakuwa nini? Tofauti, na fedha ipo. Tunataka hii kazi isisimame, iendelee. Mimi hamu yangu kubwa ni kwamba hii kazi, japokuwa mmesema kazi hii tunatakiwa tukamilishe mwezi Novemba mwakani, Novemba 9 mwakani, ikiwezekana hata ukifanya kwa haraka zaidi inapendeza zaidi. Hivi kuna ubaya gani hapa mkaamua kufanya? Tukizungumza tukifika Januari tunazungumza habari nyingine, bado tunafanya finishing. Hakuna ubaya. Mkimaliza kitu ya finishing hapo mnaenda kwa haraka sasa. Kama kuna plastering, kuna nini, sawa, kuna hizo curtain wall mnaagiza kabisa, mnafanya nini, mnaenda kwa haraka, tunaweza tukamaliza kwa muda nani mwafaka. Kwa hiyo I hope kwamba japokuwa mkataba unasema miaka 2, lakini sio lazima kazi kumalizika miaka 2. Ikiwezekana by mwanzoni mwa mwakani kazi hiyo imekamilika, tunatamani kuja kuingia katika ofisi. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru kwa kamati ya ujenzi. Niwashukuru, sasa kazi inaenda vizuri. Hili naomba niwashukuru sana. Lakini washukuru SUMA JKT, sasa mmebadilika, kazi inaenda vizuri. Pelekeni salamu kwa mkuu wenu kwa kazi hii. Kwa kweli hapa mimi kama Jafo nimeridhika kwa hii kazi, ila isipokuwa jengo hili liwe na mfumo wa nini wa maji ya kuvunia mvua. Hili ndio nalotaka mimi.
Kazi ambazo zimekwishafanyika ni mobilization, uchimbaji wa msingi, ufungaji wa formwork, usukaji wa nondo na umwagaji wa zege hadi sakafu ya tatu. B. Kazi zinazoendelea: usukaji wa nondo, ufungaji wa formwork na umwagaji wa zege ya nguzo kuelekea sakafu ya nne. Ujenzi wa matofali, basement na ground floor pamoja na kupaka waterproofing materials kwenye kuta za ndani za basement. C. Mpaka sasa mradi unaendelea kutekelezwa kulingana na mpango kazi uliowekwa, yaani master program, na tupo mbele ya master program kwa muda wa siku 4. D. Kazi zimekamilika kwa asilimia 33 hizi ambazo zimetekelezwa mpaka sasa.